1,000. Asante. Asante kwa no.
Bas, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia yangu, nasema mzee Mutundo, rafiki yangu, pole. Mungu mwenye mpanzi pia ndio mvunaji. Kwa niaba ya kanisa pia kama administrator nasema asante kwa utulivu ambao tunazidi tukiendelea kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ombi letu, kwa sababu tunatarajia Yesu yuwaja tena kunyakua kanisa ambalo ni kanisa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kudumisha amani, tuendelee kufanyia Mwenyezi Mungu kazi, kwa sababu kila mtu saa yaja na tutanyakuliwa, na kila mtu atalipa kadri alivyoweza kutenda. Mama amemaliza yake, wacha alale salama. Nasi tuliobakia, Mungu ametubakisha na kisababu. Uliza mwenzako, kisababu hicho ni kipi? Wewe vile umebakia hivi, Mungu anataka ufanye jambo gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hayo machache, nafikiria Mungu wa amani aweze kuwa pamoja nasi. Naitwa Mchungaji Right Reverend Francis Azuna, General Senior Administrator, kanisa hili la African Israel Nineveh, Nineveh Headquarters, chini ya Professor John Mweresa Kivuli wa pili. Tunafurahia sana vile Mungu anazidi kutuendesha. Nakaribisha Senior Bishop, bwana mzee wetu, pia ni chair wa priest, aweze kutuletea madhe na madhe atuletee kiongozi wetu wa kanisa. Karibu sana baba. Asante sana.
Baba wetu na mama pamoja na viongozi wote kwa jumla, hamjamboni wote? Jambo tele. Jambo tena. Asante. Mimi siwezi kuchoosha watu na neno tena, maana maneno iko sawa, maneno nabaki ni moja. Haleluya.
Haleluya.
Kwa majina mimi ni Petro Aguto Ondiek. Nimezaliwa nchi ya Nyakach, kijiji dogo ya Wasare. Wasare naungana na pande hii tena kwa njia ingine, lakini mimi ni mtu yenu. Si sawa? Sasa mimi nataka lete neno tu, maana Yesu Kristo ndiyo pale yake inabaki. Si nyinyi wote ni watu wa Yesu? Si nyinyi wote watu wa Yesu? Tumekubali sasa Yesu ndiye azungumuze. Nakubali. Haya, weka mkono namna hii kama wewe unapenda Yesu azungumuze kwa kiwanja hiki. Moja, mbili, tatu. Tena. Tena. Baba wetu pamoja na mama wetu, kiwanja hiki ni chenu. Sasa mama, karibu. Karibu. Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Profesa pamoja na viongozi wote wale ambaye wamekuja kwa ajili ya mama wetu mpendwa, hamjambo? Jambo, jambo. Jambo ya upendo. Mwami Yesu izomenye. Asante. Mzee wetu Elisha Mutundo Kiwakohani pamoja na familia yako na marafiki na kanisa wote kwa jumla, ningependa kuwasalimu katika jina ya Bwana. Hamjambo? Jambo, jambo. Jambo ya furaha. Ugenge kumkono, Mama Loice ndio hawezi kubeba. So ukinyamaza, tumekuja hapa kwa furaha, kwa furaha, kwa ajili furaha ya mzee na mama na familia ndio imetufanya tumekusanyika hapa siku ya leo, ili tuone tunasindikiza mpendwa wetu kwa njia ambayo ni nzuri. Kwa hivyo mama ule mimi nilimjua wakati alikuwa anaimba kwaya, huyu bishop akipiga gita, wakiimba kule makao makuu. Hata mimi nikafurahia, nikavaa hii kanzu. Si mnaona ni vizuri? Kwa hivyo tufurahie. Mama wetu mwenye anataka kiti, usichoke. Kiatu hicho mpaka kiishe, lakini nakwambia hivi, ukitaka hawa mama waone, watembelee kwa makanisa. Tuko na makanisa mingi mingi, ndogo ndogo, kubwa kubwa. Tembea ndani ya makanisa ndio wakujue vizuri vizuri. Kwa hivyo ni asante kukuja kutufariji pamoja nasi. Asante sana, na sitaenda kwa mambo mengi, najua kwamba tulimpenda Mama Loice. Tulimpenda sana na familia yake.
Hata kanisa, hata sisi binafsi.